God, don't give up on me yet. I know I'm not your best bet, but I'm trying. Don't give up on me yet.
Amani ampigie Yesu makofi ya kutosha, maana hata kuacha kama ulivyo, kuna kitu anakwenda kukifanya kipya. Huo mlango uliokuwa umefungwa unakwenda kufunguka, unafunguka. Kama unafikiri mimi mwongo, kamuulize Yesu. Waliweka jiwe kubwa, wakaweka na walinzi, lakini saa ilipokuja walinzi hatujui walipotelea wapi. Jiwe hatuelewi kitu gani kililitoa, kitu gani kimetokea. Majira ya Yesu yakifika kwenye maisha ya mtu, hakuna kiumbe kinaweza kuzuia, hakuna. Wawe wachawi, waganga, laana, viapo, maagano, mikataba, haviwezi kushindana na nguvu ya Mungu. Amina. Sisi tunajua kuna mizimu huwa inatapa, mnatujua sisi, na sisi hatuna haja ya kuwajua wao. Amina. Ila wao ndo wanapambana kutujua sisi. Kuna mtu anatamani kuijua mizimu hapa ina kazi gani? Lakini angalia inapokuwa imejitokeza, mnatujua, tukujua una kazi gani? Halo, halo, halo. Ukiona mtu anatapa anasema unanijua mimi, moyoni mwako andika ameisha. Amina. Yaani ukiona mtu ameanza na neno unanijua mimi, kuna ile ya kukuuliza bwana mimi unanijua, yaani kwa maana labda ya undugu. Kuna ile mtu au kitu au mapepo yanatapa, yani anataka ujue nafasi, ukuu na uweza wake. Ukiona anasema hivyo au mtu anasema hivyo, unanijua mimi, we moyoni usihangaike, andika huyu ameisha basi, alafu endelea nani na safari, kwa sababu kuna vitu au watu huhitaji kuhangaika nao. Wao wakiwa wanatupa huku mawe, wewe endelea na safari, kwa kuwa yale mawe hawawezi kukufikia, wanamaliza nguvu zao bure. Kwa sababu wakati mwingine tunapambana na watu ambao kiukweli hatukutakiwa kufanya nini, unamaliza nguvu na unapoteza muda. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Takatifu. Mwambie jirani yako tunaendelea. Mwambie tunaendelea. Hajasikia bwana, mwambie tunaendelea. Amina, eh? Shambulizi linalotokana na maneno kwa lengo la kukukata. Shambulizi linalotokana na maneno kwa lengo la kukukata. Hapa tunamaanisha watu. Nikitaka kusema hivi, kuna wakataji kama wa aina tatu hivi. Yupo mkataji wa kwanza ambaye ni binadamu, alafu yupo mkataji wa pili ambaye ni shetani, alafu yupo mkataji wa tatu ambaye ni Mungu mwenyewe, naye huwa anakata wakati mwingine. Amina watakatifu, tutaenda taratibu, tutaelewana. Leo tunaangalia huyu mkataji wa kwanza ambaye ni binadamu. Shambulizi linalotokana na maneno kwa lengo la kukukata. Hutakatwa kwa misumeno na panga wala visu wala wembe, bali utakatwa kwa maneno magumu, na usipokaa vizuri unakatika. Ya kwanza anasema maneno ya kukatisha tamaa, kutoka kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hata ule wa 3. Maneno ya kukatisha tamaa kutoka kwa ndugu yetu Nehemia sura ile ya 4 aya ile ya kwanza hata ile aya ya 3. Wakati mwalimu anaendelea kutafuta au mtumishi, katika maisha ya watu kuna watu wanaitwa akina Sanballat. Hawa wakina Sanballat ni watu ambao wamewekwa tu kwa ajili ya kukukatisha tamaa. Hata ungefanya hiki wanasema hawakufanya hiki, utakuwa ndio wewe. Ukijaribu kufanya, yani kila kitu, wakina Sanballat wapo. Kama utakuwa umepata, naomba unisomee.
Nitasoma.
Ndio.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta,
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta,
akaghadhabika.
akaghadhabika. Kwa nini anakukatisha tamaa? Hakutaka ufanye unachokifanya, na kwa sababu hana namna ambayo anaweza kukusimamisha kwamba usiendelee na hiki kitu, anakuja na maneno ya kukukatisha tamaa. Labda ameona umeanza kufanya biashara, anasema mtaji ulionao ni mdogo, hii biashara mimi nimeshaona imewakata wengi kwa sababu ya mtaji mdogo. Kwa nini usingejitahidi ujipange, utafute walau mtaji ufike hata labda 500,000, alafu saa hiyo umemwambia nina 50,000. Atakupa vigezo, atakupa sababu, na utaona kabisa kwa sababu hizi kwa kweli biashara siwezi. Unaenda kupaki mtaji hata ile 50,000 unakula, 500,000 huna uwezo wa kupata. Hiyo ni kazi ya Sanbalati. Ni kwa sababu alikasirika. Kwa nini wakina Nehemia wameanza kufanya hii kazi? Kwa sababu wakifanya hii kazi italeta matokeo makubwa. Hao ni moja ya watu ambao wametuumiza kwenye maisha. Hapa ulipoweka hapa biashara hapa hakuna wateja, kama vile alishawahi kuweka yeye. Hatumaanishi yule ambaye ana ushauri mzuri, yuko ambaye anaweza kukwambia hapo ulipoweka hii biashara hapana wateja, akimaanisha kweli hakuna nini wateja. Lakini hapa tunaongea Sanbalati. Unasomea nini? Ualimu. Ualimu wa nini? Wa chekechea. Mwakani ziko nafasi nyingi zitatoka za walimu wa shule yani ya msingi. Hii achana nayo, itakuangusha. Unaacha utafikiri una agano naye, kumbe ni Sanbalati. Amekuja ili akukatishe nini? Tamaa. Anakuja na maneno. Sanbalati wakati mwingine huwa anakuja na maneno mazuri. Watu huwa wanasema lugha ya kumtoa nyoka wapi? Sasa usiwe nyoka, baki uwe binadamu ili usikae kwenye pango. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea mtumishi.
Baada ya kughadhabika akaingiwa na uchungu sana,
Baada ya kughadhabika, uone si tu alikuwa na ghadhabu, lakini aliingiwa na uchungu, uchungu wa kuua mtu. Ndio kazi ya Sanbalati. Hiyo ni tabia ya Sanbalati, mtu mkatisha nini? Tamaa. Na mara nyingi huwa haonyeshi kwamba ana uchungu, atapambana hakikishe ameficha ule uchungu ndani usiuone, na hiyo ghadhabu, ila itatokea kwa nguvu ya yale maneno kama utayapokea. Alafu
akawadhihaki Wayahudi,
akawadhihaki Wayahudi,
akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
akisema, yani Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Ameanza kuwaambia watu habari hazijakufikia wewe. Anajua wale anaowaambia watakuwa vipasa sauti, watakufikishia habari kila mmoja kwa wakati. Wataanza kusema mbona tumesikia nyinyi ni wanyonge. Hasa hili jambo unalolifanya linaonekana lina nguvu kuliko wewe. Wewe ni mnyonge. Alafu je,
Je, watajifanyizia boma?
watajifanyizia boma? Watajenga ngome? Alafu
Watatoa dhabihu?
watatoa dhabihu hawa? Alafu
Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Akasema rudia tena, hawajaelewa.
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema,
Sasa huyu uone Sanbalati walivyojipanga. Wengine wameenda wanawaambia watu wanaozunguka lile eneo, alafu wakamtoa mmoja ambaye anaitwa nani? Tobia. Huyu alienda kwa Nehemia ambaye ndio mkuu wa nini? Wa jeshi au kikosi.
Wote. Alafu anasema hata hiki mnachokifanya, anawaambia kina Nehemia, akijua kuna habari zingine tayari zimeshaanza kuwafikia wasaidizi wa Nehemia za kukatisha nini. Uwe na uhakika waliokuwa wanamsaidia Nehemia nao wataenda kwa Nehemia kwamba kwa kweli bwana mkubwa, hii issue tumejichanganya, tumeingilia mlango wa kufanya nini, wa kutokea. Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu huyu Tobiti anapoona maneno yamemfikia Nehemia kutoka kwa wasaidizi, naye akasogea. Hiki mnachokijenga mbwe akipita kwisha habari yake. Kwa lugha nyingine, hii biashara unayofanya, upepo ukipita, hamna kitu hapa, hamna kitu. Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Lengo la Sanbalati ni kukukata. Anakukata kwa akili, na usipokuwa makini unakufa. Malizia.
Tayari.
Amina. Pointi ya pili anasema kusingiziwa. Wapo watu ambao wamejiandaa kukusingizia usiku na mchana kwa mambo ambayo hujayafanya, na lengo ni moja tu, ili wakukate. Watakukata kwa message ngumu utakazozipata, kwa sababu kitu hujafanya. Mimi niliwahi kuambiwa nimebaka. Jana juzi si mlikuwa mnapokea mazuri tu. Amebarikiwa. Amebarikiwa. Leo kibao kimefanya nini? Kimegeuka. Saa 2 ya usiku miaka ya 99, niko mtaani na wenzangu watatu tunatembea. Yaani Mungu ni wa ajabu. Uiti mwambie jirani yako Mungu ni wa ajabu. Hata wewe uliyekaa hapo mwambie Mungu ni wa ajabu. Niko mitaani natembea na wenzangu, na haikuwa kawaida yangu. Nimeondoka pale ambapo ninakaa, kumbe kuna watu wamekwenda pale na panga. Unaijua panga? Naisikia. Wameenda pale na panga, wananitafuta mbakaji, hawajanipata. Wamezunguka huko, wamezunguka, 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 wakanikosa. Yule mwenye panga amechoka, amerudi nyumbani kupumzika na panga lake. Mke wake yuko mitaani anaendelea, anatembea, anatafuta mbakaji. Mimi sijakaa sawa, nikarudi kule na wenzangu wale wale watatu. Tumefika pale, sijui alienda kuambiwa yule. Sasa hajaja tena na panga. Amekuja kanigongea pale. Kaniuliza, Steve, na yeye alikuwa Mkatoliki, wewe ni Mkatoliki? Nikamwambia yeye. Hasielewi, ni mtu baba mzima. Akaniambia, unasali? Nikaona ni maswali magumu, maana kanisani huwa ananiona. Akasema, umefanya nini leo? Niambia, mimi sijui. Niambia, unajitoa ufahamu. Leo utajua kama ufanyi nini? Hujui. Anataka kunikamata kunifunga nini? Kamba. Na mimi nikainuka. Nikasema hapa mbivu mbichi. Baadaye wenzangu wakasema wewe twende tu anakotaka kukupeleka tuone kinachoendelea. Tukaenda kule vijijini, nyumba za wanaita kwa nyumba kumi. Sasa nafika pale naona katoto kake ka kike kamefungwa kamba kwenye kiti cha mbao. Amefunga mikono kale katoto, amefunga na miguu. Nasema hapa kuna ajenda gani? Mimi sielewi chochote. Sasa baadaye amekuja sasa yule mke wake akasema, sasa huyu Kaja pale kwa nyumba kumi na panga lake. Sasa mama kaja na panga, akamwambia mama, tuliza moka, mbakaji si tumempata, msijifanye hamsikii. Baadaye wakamuuliza yule binti, si ndio huyu hapa? Mtoto akasema hapana, sio huyu. Mimi bado sielewi, ndio huyu hapa, sio huyu, niko katikati. Amefanya nini sielewi. Naongea habari ya wasingiziaji, wamekusudia kukukata. Unajua mpaka leo huenda labda ningekuwa jela, kwa sababu ndio ile sheria tu ya miaka 30 ndio ilikuwa inatoka. Yaani na maana mimi nilikuwa naenda kuzindua mzee nani hapa. Unaenda kuizindua, wewe ndio mzinduaji. Unazindua sheria. Amina. Akasema sio huyu. Watu wakaanza kuwazomea wale. Wakamuuliza ni nani? Ndio akataja. Sasa baada ya kuniacha huru pale, kilichokuja kutokea ndo wakaanza kusema, nikasema kwani kuna nini? Mimi sielewi. Sema huyu baba ameletewa taarifa na mdogo wake kwamba wewe ulikuwa umemkamata huyu binti, ulipomuona yeye ukakimbia, na ilikuwa ni giza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina watakatifu. Okay, mimi nikuulize swali, yule mtoto angekosea kidogo aseme ni yeye. Yaani ningeanza kulia pale pale court. Imeisha hiyo, imeenda. Ninaongea habari za Sanbalati, ninaongea za watu wasingiziaji. Mimi inawezekana nilikuwa nasingiziwa iko kitu na mtu huyo. Wewe umesingiziwa nini? Na baada ya kusingiziwa kimekupeleka wapi? Iko habari njema. Hata kama waliokusingizia kile walichokusingizia kweli umekutana na magumu, ninakupa habari njema ya kwamba Yesu yupo. Yesu yupo. Hata kubali uangamie kwa hilo jambo. Hata kubali. Jua litawaka, mvua itanyesha, lakini Mungu atapigana upande wako. Amina watakatifu. Lakini nyingine anasema hivi, maneno ya kukuangamiza, maneno ya kukuangamiza, kwenye mabano kukukaanga. Umewekwa kwenye chungu na kaangwa mdogo mdogo. Maneno ya kukuangamiza. Sasa haya ni maneno ambayo hawaji moja kwa moja kukwambia, lakini ni watu wanakusagia meno pasipo wewe kuwaona. Unafanya kitu, wanakaa kikao, wanasema tutaona kama tavuka, tutaona kama tafanikiwa. Na ndio maana kuna umuhimu sana wa wewe uliyeko mahali hapa kuombea sana maneno yaliyotamkwa juu yako. Wewe si umemkiri Yesu kwamba ni Bwana? Kule kijijini wanapoenda kwa mizimu wanasema tutaona kama ataendelea na huyo Yesu wake. Huu mwaka ukiisha anaendelea na huyo Yesu wako, labda sisi hatujakaa sawa sawa na wakuu wetu. Ni maneno. Usipoyashughulikia ukasema haya ni maneno ya mkosaji, umeenda. Una Yesu alafu unaenda na unazama, unaogelea, unaogelea pasipo hiari, unaogereshwa kwa lazima, na utaenda. Haijalishi kiwango chako cha kiroho kikoje. Kwa hiyo maana yake kushughulikia maneno ni jambo la nini? La muhimu. Lakini nataka nikwambie, hata kama ulishaogelea kiasi cha kuona kwamba unazama unapotea, yuko Yesu Kristo Ya leo Yesu anaenda kukurudisha. Yesu anaenda kukurudisha. Kitu gani kimetokea? Liko tumaini. Liko tumaini. Liko tumaini. Halo, halo, halo. Si unajua saa nyingine wanaofanya kazi labda kwenye makampuni, kwenye serikali, watu wanaweza wakakaa mahali ukashangaa labda kwenye kampuni huko kuna shoti imetokea. Alafu wanakaa mahali wanasema aliyefanya hii kitu ni fulani, lakini ili zengwe lisimwangukie. Tutafute nani yule alimsaidia Yesu? Simoni wa Kirene, wakubebeshwa msalaba. Kwa hiyo wanakutwisha lile roba bila we kujua, alafu eti wewe ndio umefanya na hujafanya. Yesu yupo. Yesu yupo. Naongea na mtu mahali hapa. Wengine wana watoto, mtoto wako anazushiwa kitu shuleni kwamba huyu ndiye aliyefanya. Kama walimsingizia na kuambia mbele za Mungu, Yesu yupo na anaenda kukusaidia. Amina takatifu. Nitaomba unisomee waraka kwa Warumi sura ya 3 ule mstari wa 13 hata ule wa 14. Wakati Beni anatafuta hiyo sehemu ya kusoma, tunakwenda pointi ya 4, maneno ya kukasirisha. Maneno ya kukasirisha. Yaani kuna watu wanataka kukukata kwa kukuletea maneno yatakayokukasirisha. Yatakayofanya nini? Kukasirisha. Unajua mtu akikasirika hata maamuzi yanakuwa sio sawa. Uongo kweli? Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Yaani mtu akifurahi sana au akikasirika, maamuzi yake uwe makini nayo. Kama unafikiri mimi mwongo, kamuulize Herode. Alipofurahi akasema sema chochote nakupa. Yule binti akasema hapa hapa kichwa cha Yohane Mbatizaji. Na kwa sababu iliyotamka ni madhabahu ya kifalme, hakuna namna utakwepa. Biblia inasema Herode akahangaika sana atafute namna ya kumuokoa nani? Umetamka. Beni, angalia ukifurahi. Soma hapo.
Rumi 3:13 mpaka 14 nitasoma.
Ndio.
Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila.
Koo lao ni kaburi wazi. Koo ni kaburi wazi. Sio kwa ajili ya kuwazika wao, kwa ajili ya kukuzika wewe. Alafu ndimi zimefanyaje?
Kwa ndimi zao wametumia hila.
Kwa ndimi zao wametumia hila, kwamba kosa aliyefanya ni mwingine, anayebebeshwa mzigo ni mtu. Wanasema huyu hata akiondoka kazini hamna shida, hata akienda kukaa jela miaka 8 hakuna shida, lakini huyu asiende. Koo lao ni kaburi na ndimi zao. Alafu
Sumu ya fira i chini ya midomo yao.
sumu ya fira iko chini ya midomo. Kazi ya hiyo sumu ya fira ni kufanya nini? Kukata, asionekane kabisa. Kwa inawezekana wamekusagia meno, usiendelee kumwabudu huyo Mungu unayemwabudu. Wamekupiga kwa ndimi huko, wamekaa waoni wajui, lakini wapo. Inatosha. Pengine watasoma wao wenyewe. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari wa 6 hata ule wa 8. Hiyo ni ile ya maneno ya kufanya nini? Ya kukasirisha. Samueli wa kwanza 18:6 hadi 8. Wakati Beni na mtumishi hapo anaendelea kutafuta hilo neno, pointi ya 5 anasema maneno ya kutia hofu. Kuna watu wapo kwa ajili ya maneno tu ya kukutia nini? Hofu. Kukutia hofu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohane sura ile ya 4 mstari wa 18, kuna kitu utasikia pale. Na yenyewe wataisoma, lakini soma kwanza hiyo.
Nitasoma.
Ndiyo maneno ya kukasirisha.
Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli
Hata ikawa wakienda, ndiyo wanawake wamama hawa wadada wakatoka katika miji yote ya Israeli,
kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli.
wanaimba na kucheza, wanamlaki nani?
Mfalme Sauli.
Kuna siri moja, usifikiri kila anayekulaki ana nia njema na wewe. Amina. Kuna mwingine anaweza anakuja kukulaki, lakini amekusudia kukuangamiza. Na ndio maana Yesu alisema si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakaye urithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana tunahitaji neema ya nani? Neema ya Mungu. Si watu wote wanaokuja kukulaki, ninarudia tena, si kila binadamu anayeonyesha urafiki ya kwamba ana nia njema na wewe. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Watu wengi tumeangamia kirahisi kwa sababu tuliwaamini watu ambao hawana nia njema na sisi. Alafu
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda.
na shangwe. Okay, hapo kabla hujaenda, wewe ndio Sauli, unajisikiaje? Na kuna wajumbe, unajua mfalme kabla hawajamlaki kuna taarifa imefika kwamba kuna watu wanakuja kukulaki. Ukisikia neno kukulaki maana yake ni kukupokea, uongo? Amina. Maana yake kama anakuja kukupokea ni kwamba wana nia. Okay, Sauli siku ile alikunywa juisi, hakunywa juisi? Usijifanye usikii. Alikunywa juisi, hakunywa juisi? Nataka nikwambie alikunywa. Maana yake alifurahi, akaona nina watu wanajua ninachofanya. Subiri walichofanya hao wamama, ndio utakapojua kwamba hujui nini kinaendelea.
Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema,
Ina maana wengine walikuwa upande ule, wengine walikuwa upande huu, wamepatana, alafu wamemwambia tunakuja kukulaki, au ni binadamu. Alafu wakasema
Sauli amewaua elfu zake
Sauli ameua elfu. Yaani walianza kwanza na Sauli ili Sauli arukeruke, kwa sababu alijua kwamba watakapoenda kwa Daudi watasema ameua watano. Sauli ameua elfu zake, alafu
na Daudi 10,000 yake.
na Daudi 10,000 zake. Okay, ile juisi aliendelea nayo au chupa ilidondoka chini ikapasuka? Sijifanye uelewe. Au ni binadamu? Mwambie jirani yako, au ni binadamu kabisa. Hujawahi kuona wanamuita mtu kana kwamba wana jambo jema, wameandaa na kakikao kazuri, wameandaa na soda, wanamwambia ise, karibu tukae pamoja. Alafu ukifika pale umekula, umekunywa, wanaondoa meza, wanamwambia kaa katikati, kaa katikati. Utaziona rangi zote hujawahi kuziona. Halo, halo, halo. Nina shuhuda za kwangu, nina shuhuda za watu. Jamaa mmoja alinifuata wakati tu ndo nimetoka kufirisika. Akanifuata, nimekaa, yani benki wametoka kutangaza kwamba wanauza nyumba. Sasa nimekimbia huko, sijui mke wangu naye alikimbilia wapi, atajijua mwenyewe. Sasa nimefika tu hapo, nimekaa hata dakika 5 hazijapita, Sanbalati kafika. Sema ise, hongera bwana.
Hongera.
Mungu amekubariki. Okay. Mungu amekubariki, wewe ndo unasikia huo ujumbe, nini kitaendelea? Sanbalati. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Amina. Namalizia neno la mwisho. Maneno ya kutiwa nini? Hofu. Naomba unisomee Injili ya Yohana 19 mstari wa 5. 19 mstari wa 5. Alafu wakati anatafuta hiyo Yohana, maneno yangu mwenyewe. Hii haina umuhimu sana. Soma tu hiyo Yohana.
Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau.
Ndio. Ndio.
Pilato akawaambia, tazama, Tazama mtu huyu.
Pilato akawaambia, tazama, Mtu huyu. Endelea.
Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe.
Walipomuona wakasema, msulubishe, msulubishe.
Pilato akawaambia, mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake.
Akawaambia, mtwaeni ninyi mkamsulubishe. Hapo Pilato ni jasiri uongo, ana nguvu uongo. Endelea uone. Pilato aligeuka akawa Pilitoni.
Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria,
Wakamjibu, sisi tunayo sheria kama uelewi Pilato.
na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Alafu
Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa.
basi akazidi kuogopa, hofu ikaingia.
Akaingia tena ndani ya ile praitorio, akamwambia Yesu, wewe
Praitorio akamwambia Yesu, wewe
umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote.
Naye akatulia kimya, kamanda huyo.
Basi Pilato akamwambia, husemi nami?
Akamwambia, husemi nami?
Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua nami nina mamlaka ya kukusulubisha?
Usikie nayo majibu ya Yesu ni kama ya Wayahudi kwa Pilato.
Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu
Akamjibu, hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu. Wayahudi wanasema tunayo sheria. Yesu anasema huna mamlaka yoyote juu yangu
kama usingepewa kutoka juu.
kama usingepewa kutoka juu.
Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Kwa hiyo huoni kwamba Pilato anaambiwa habari za kwenda motoni haraka kabisa? Aliyeniweka mikononi mwako ana dhambi kuliko wewe. Kwa hiyo na wewe ujiandae. Kama uko tayari kupokea dhambi aliyobeba huyu, okay, amua.
Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, ukimfungua huyu, wewe si rafiki yake Kaisari.
Akatafuta kumfungua. Wakisema, wewe sio rafiki yake nani? Maana yake huna kibarua. Maneno ya kutia hofu inatosha leo. Mengine watasoma nyumbani kwao. Mara ngapi watu wamekutia hofu? Ukiendelea kwenda huko Emmaus, huna kazi hapa. Huna kazi. Halo, halo, halo. Lakini tunaye Yesu. Nasema tunaye Yesu. Nasema tunaye Yesu. Haijalishi watu wametamka maneno magumu kiasi gani, Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa msaada wake Mungu aliye juu tutatenda yaliyo makuu. Hata kama wamekukatisha tamaa, ninayo habari njema ya kwamba Mungu amekusudia kukurudisha kwenye nafasi, amekusudia kukuinua juu. Hata wewe ambaye unasikitika, majira yamefika, saa imefika. Hebu mwamini Mungu kidogo. Ninajua umepita mahali pagumu, ninajua ulifika mahali pa kukata tamaa, lakini ninayo habari njema, ninao ujumbe mzima unaotoka kwa Kristo ya kwamba majira yamefika. Bwana amekusudia kukutoa mahali ulipokuwa. Bwana anakupeleka panapo nafasi. Hata kama saizi unaona uko shimoni, lakini mbingu zinaona uko juu. Hata kama wanaona umezama chini ya bahari, lakini mbingu zinaona unaelea juu ya bahari. Kitu gani kimetokea? Alituokoa kabla ya kuokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa miguu yako simama, toa sadaka yako.